Hakuna kitu. Lakini umeimba vizuri. Akina Mwakapasa hata kusimama kufanya hivi hamna. Akina Mwakapasa wanaimba mpaka wanachanganya hivi, kucheza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutafute kibali.
Amen.
Tutafute pazia zile ambazo shetani alienda kuweka kwenye milango zote zitoke. Alafu mlango uwe wazi.
Amen.
Kila utakalolifanya unabarikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Endelea pale kusoma.
Sauli akaufikiria mji wa Amaleki, akauvizia bondeni.
Ehe. Eh.
Sauli akawaambia, wekeni haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri.
Eh. Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga.
Mm. Mhm.
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukibaki.
Mm. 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 Wanawake wanene wanene wote wanzalaga Efraimu aliwaacha. Mungu amekuambia futa msalaba kwa sababu hawanitii, kwa sababu hawanyenyekei, kwa sababu hawataki kutii maneno yangu wala kutii sheria. Futa wote. Wewe unakuja na Biblia kitutu, unaangalia na huyu hapa naweka kule. Mzee ana kitambi ana hela, huyu kaa kule. Wale unaoona wale wa ovyo wewe unawaua, unawaangamiza. Wale unaoona hao wamekonda konda unawaacha. Wanawake wale wazuri wazuri wanene wanene wote kuwaweka pembeni, kaeni kule. Weupe weupe wazuri kama kina Linda, kaeni kule. Kama kina Olivo chinja ua, wanapua pana, wanachinjwa kina Olivo. Hao wengine wazuri wazuri wanaweka kule pembeni. Wazee hao wenye suti suti hao akina wao akina nani wao weka kule kina Elia chinja. Wengine wote. Hao waliovaa suti hawa suti hata mimi nitavaa, wao waache weka kule. Yaani ni kuweka weka watu sisi ambao